La Liti ambako dakika 90 zimetamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakikusanya alama 3 kwa goli 1, goli la Fabrice Luamba Ngoma. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza, Singida Big Stars, Singida Black Stars pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo kutamatika. Fadlu yeye ameonyeshwa kuridhishwa na kupongeza wachezaji wake baada ya dakika 90.
Yeah, I was a bit surprised that Singida started putting their goalkeeper on the floor and wasting time and trying to slow the game down, break the game. I thought they would come and face us, but that definitely wasn't the case. They wanted to sit back. They wanted to maybe play for a point. Maybe they were going to get bonus for a point. I'm not sure. But I'm very happy with the players. They applied themselves exactly what we wanted. We knew coming here is not easy to play our football. So there's really to be clear in the spaces we wanted to use, and fantastic again, the players, how they executed. Yeah, you can't, the ball doesn't roll, you can't make 2-3 passes together because it's bobbling. But okay, we knew we had to we adapt. We don't complain about pitches, we don't complain about where we are playing. We have to adapt, we have to do everything in our strategy to try to get the 3 points, and that's what we did today. I think we should have gotten 2 more penalties. Clear, Kibu was fouled again there on the other side, Kibu again, and of course Kibu scored a legitimate goal that was disallowed. So I don't want to be greedy. I don't want to be. I want to thank the players for the effort they put, and 1-0 is enough. We got the 3 points to close off the year, 40 points. But we know we've got to have a better second round if we want to maintain, if we want to challenge. We know we need a better second round if we want to challenge for the league. So, like I said, I'm not worried where we're first, where we're second by the halfway mark. It's just our targets and our progression and how we're building this project. Remember, we only 5-6 months into this project, so still a long way to go in getting the team fluid and with energy and synergy and really understanding what we want.
Sawa, ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids akieleza baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika namna ambavyo walikuwa wamejipanga kucheza mchezo walivyoukuta. Wamejipanga vizuri kukabili Singida Black Stars wakiamini kungekuwa kuna kupishana, lakini awali wakakutana na Singida ambayo imetaka kuwasubiri Simba na mambo mengineyo katika dakika 90. Lakini mwalimu pia amewashukuru wachezaji kwa namna ambavyo wamejitoa katika mchezo, na mipango ilikuwa ni kukusanya alama 3 kwa goli 1, wamekusanya, na nimeshangazwa kidogo na aina ya uchezaji wa Singida Black Stars. Kiukweli kulikuwa kuna mchezo mzuri hususan kwenye matarajio ya pande zote mbili. Singida Black Stars imekubali kichapo cha goli 1 kwa Simba, na hii inakamilisha idadi ya zile timu 3 pale juu kati ya 4 zote zimetoa kichapo kwa Singida. Yaani Simba ndio hivyo wamefanya hii leo, lakini Young Africans pia walifanya hivyo kule Zanzibar, na Azam FC walichukua pia alama 3 kwa Singida Black Stars. Tutarudi kulitazama hilo la timu zote za juu kumpiga Singida, lakini kwanza tusikilize yale ambayo amezungumza mwalimu wa mpito wa kikosi cha Singida Black Stars Ramadhan Nswanzurimo.
No, Simba kwa bora hata dakika moja. Tutasema kama kipindi cha kwanza yes, walicheza vizuri. Kwa kipindi cha kwanza tulipoteza mipira sana. Wakati tumekuja kipindi cha pili tulicalm situation because it's very difficult kuona umecommit yourself, unatafuta kucheza lakini uwanja haukuwa mzuri, mazingira yakuwa mazuri wachezaji wangu kucheza mpira kama kitu tulikuwa tunacheza. Because nategemea kama tulitolewa kwenye mchezo, lakini tulikuwa strong enough. Second half tulirudi kwenye mchezo lakini tulikuwa tumeshachelewa. Nikiangalia vizuri kipindi cha kwanza tulipoteza mipira sana, lakini kipindi cha pili tuliweka mpira kwenye deck, we start to play na tulicheza vizuri. So ilikuwa game yenye ilikuwa na pati mbili. Kipindi cha kwanza walidominate, kipindi cha pili tukaja tuka correct match because ilikuwa match psychologically we were a little bit tortured psychologically, we were a little bit yeah. Sitaki kuzungumzia makosa alikuwa uwanjani, mimi nazungumzia kiufundi. Hayo mengine ya makosa wachezaji walimfuata referee, siwezi kuzungumzia, I'm sorry. Because hata ukiangalia lile goli sijui wataona vizuri wakitizama vizuri replay yake, referee anapasha kuprotect goalkeeper in the six yard. Hiyo ni kanuni ya mpira. Sasa kama kwenye 6 yard am protect goalkeeper, then oh, walitufunga.
Ni Ni kama anakubali yaishe hivi Ramadhani Nswanzurimo, anakubali yaishe kwamba dakika 90 zimemalizika, ametufunga, lakini bado ana maeneo akiainisha kuwa kwake kama yanatia mashaka. Goli la Simba, Mwalimu Ramadhani Nswanzurimo yeye pia amelinyosha kidole kwa maana kwamba kama likirudiwa vizuri tutaona itakuwaje, akiweka wazi kuwa mwamuzi alipaswa kumlinda golikipa. Ni kweli, lakini mwamuzi pia amerudisha kati na inaonekana ni goli halali, lakini mwalimu wa kikosi cha Singida Black Stars kidogo kama ametilia mashaka. Na Singida kwa upande wangu naona kama walijitoa wenyewe kimchezo dakika za awali baada ya kuwa wanalalamika sana, wanamfuatafuata sana mwamuzi, lakini mwalimu pia naye umemsikia hapo akiweka wazi kuwa walikuwa na psychological torture, kama walikuwa wananyanyaswa manyanyaso hivi ama walikuwa na maumivu fulani ya kisaikolojia kulingana na mwenendo wa mchezo. Mwalimu pia Nswanzurimo amekubali kwamba walianza nyuma, walianza chini mchezo huo, na jambo ambalo limepelekea wao pia kuadhibiwa, akikubali namna hiyo. Msemaji wa kikosi cha Singida Black Stars Hussein Masanza, yeye pia ameainisha namna ambavyo amepokea kichapo hicho cha goli 1-0 mbele ya mnyama Simba katika dimba la CCM Liti Singida.
Of course matokeo si mazuri, yani tulikuwa tumejipanga kufunga mwaka vizuri, lakini matokeo yake tunafunga mwaka kwa maumivu, si matokeo ambayo tuliyatarajia, lakini ndio football. Wenzetu wametumia, wamepata nafasi, wameitumia, wamepata ushindi, tunawapongeza kwa ushindi. Ilikuwa ni mechi nzuri of course, na nadhani kila alifika kushuhudia aliona ilikuwa ni mechi nzuri, timu zote zimecheza vizuri, wapambanaji wetu wamejitoa, lakini leo haikuwa riziki kwa upande wetu. No, nadhani pressure ya mchezo na kwa kiasi fulani kama wachezaji wetu walipanic hivi, walipanic, lakini baadaye wakaja kipindi cha pili wakakaa sawa, tukatengeneza nafasi. Umeona Rupia alikuwa anapata nafasi, ila bahati mbaya sana nafasi hazikuzaa matunda. Kwa hiyo ndio aina ya mchezo ulivyokuwa kimsingi, lakini hatuna zaidi ya kusema tu tumepoteza, tumeumia, na mashabiki ambao wamefika hapa naamini sio matokeo ambao walikuwa wanayataka, tumeumizwa wote, basi ndio football, tunakubali na tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Raundi ya kwanza tumepoteza dhidi ya timu zote kubwa. Yani tumepoteza dhidi ya Yanga, tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Kuna raundi ya pili, huko tutaumana kweli kweli. Haijalishi tunaenda kucheza wapi, iwe ni ugenini, iwe ni wapi, tutahakikisha kwamba angalau tunapata matokeo katika mechi kubwa, japo si lazima, kwa sababu tuna malengo yetu pia kukusanya alama kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ubingwa wetu sisi au mafanikio yetu sio kuifunga timu kubwa, lakini tutapambana kwenye mzunguko wa pili angalau tupate matokeo kwenye mechi kubwa kama hizi ambazo mashabiki wanakuja na matarajio makubwa.
Haya, Hussein Masanza msemaji wa kikosi cha Singida Black Stars nao akiainisha kwamba kweli wamepokea kichapo, kweli wamekumbana na kile kitu ambacho hawakukitarajia katika mchezo wa leo. Awali ilikuwa wapate ushindi kwa matarajio yao wao wenyewe katika mchezo huo wa leo, lakini sasa imekwenda tofauti kidogo na mchezo ulivyokuwa wanatarajia. Lakini yote kwa yote ndio mchezo unavyokwenda. Lakini kesho ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea tena kwa michezo miwili na yenyewe kupigwa, na moja ya michezo huo ni Young Africans, wao watakuwa nyumbani katika uwanja wao wa KMC Complex hapo wakipambana na Fountain Gate FC. Kocha wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic yeye amebainisha namna gani amekiandaa kikosi kuelekea katika mchezo huo.
Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory. Every game is a new game.
Every game you have to earn, you have to deserve the victory, and you can only deserve the victory if you put the right commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished, and this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field because we want to work hard and deserve the victory, and this is what we will do again.
Yes, ni kocha wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, yeye akibainisha namna ambavyo amewaandaa wachezaji wake kuelekea katika mchezo wa kesho. Anakiri kuwa utakuwa ni mchezo mgumu, lakini wanahitaji kushinda michezo hii ili kufikia malengo ya kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wa Fountain Gate FC, mwalimu Mohamed Muya yeye pia amebainisha namna gani ameandaa vijana wake kuwakabili Young Africans katika dimba la KMC Complex hapo kesho.
Tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni katika timu kubwa katika nchi ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri, zimesajili vizuri wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo. Lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati, ni nafasi yetu sasa ya kuonyesha na sisi tunakuwa kiasi gani. Tunapokwenda kumkabili opponent, unaangalia strength yake na weakness yake. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo. Tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachowaombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu, sababu kuna tekniki ambayo akiitumia mchezaji mmoja mmoja, lakini inapokwenda kuwa na opponent inakuwa ni skill. Sasa skill katika department kama watazifanya vizuri, department kuunganisha na department, tukacheza katika team, teamwork ikiwa nzuri, wachezaji wote wakajaribu kuzingatia maelekezo tuliokugaia, nadhani tutakwenda kutoa mchezo mzuri ambao utakuwa ni burudani kwa wapenzi wetu wa Babati na Watanzania wote ambao wanaangalia mpira wa kesho. Lakini pia tutakwenda kumpa Yanga upinzani mzuri, ikiwezekana na sisi tupate matokeo ambao tuko madaraja ya kati na quality wachezaji wetu tulionao. Ni kweli kwa kuna makosa yanafanyika, lakini makosa mengine ni kutokana na kuwa na wachezaji wenye injury. Baadhi ya wachezaji katika mfumo wa timu kama nilivyosema, katika department wanakuwa na contribute zile department kuwa stable. Baadhi ya wachezaji walikuwa na injury, lakini sasa hivi wamerudi, ingawa bado wengine wapo wana injury ambao hawata participate mechi ya kesho, lakini sio katika department ya nyuma. Kwa hiyo katika department ya nyuma kuna maingizo tayari ya wachezaji ambao walikuwa na injury wamerudi katika nafasi yao, lakini pia vile vile kuna maingizo mapya. Tunajaribu kwenda kupunguza makosa tulikuwa tukiyafanya ambayo yalisababisha hizi siku za karibuni tusifanye vizuri. Kwa hiyo walimu tunaendelea kuumiza vichwa, tunaomba tu wachezaji wa kesho wakafanye vizuri yale makosa tuliogaia ili tatizo lisijitokeze katika hii mechi ya kesho. Nikizungumzia mechi ya awali tuliofunga magoli mengi mechi na Simba, nadhani kila mtu aliona hali yetu ilipokuwa, ilikuwa bado muunganiko wa timu yetu haujakaa vizuri, lakini mechi ya juzi tulipofungwa na Azam goli 2 ni makosa ya kibinadamu, kosa la moja moja alofanya mchezaji ndio lilipelekea vile, lakini katika timu kama timu sasa hivi nasema kwamba tumeshajiimarisha, majeruhi waliokuwa katika department za beki wamesharudi na pia tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tunafahamu kweli Yanga wanafunga magoli mengi, tumefungwa na timu za Dar es Salaam magoli mengi, lakini si tatizo kwetu sisi kusema kwamba basi na leo tutakwenda kufunga magoli mengi. Hilo jinamizi tunaomba lipitishie pembeni. Wachezaji tumeshawapanga vizuri, wanaelewa cha kufanya kesho ili tusifungwe magoli mengi, ikiwezekana na sisi tukashinde. Tumekuwa na majeruhi, tutakuwa naye Selemani Mwalimu siku ya kesho, alikuwa na injury, alijaribu kuingia katika mechi na Azam lakini bado hakuweza kuwa katika hali yake ile ya siku zote ambayo tumeizoea. Pia Jiani aliumia katika mechi ya juzi wakati tunacheza na Namungo, hatutakuwa naye, lakini wapo wengine na wapo vizuri, watakwenda kusukuma gurudumu la Fountain Gate, ikiwezekana tukatoe mchezo mzuri na ushindi.
Kocha Mohamed Muya amekataa jinamizi la kupoteza kesho dhidi ya Young Africans. Itakuwaje ni tusubiri na kuona, lakini ameeleza namna ambavyo amekiandaa kikosi chake akichagizwa na maingizo mapya katika dirisha dogo la usajili, namna gani ambavyo wamejiandaa na mambo kadha wa kadha, amebainisha hayo.
Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye amepeleka maumivu kwa upande wa Singida Black Stars na kuleta furaha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ndo amechaguliwa kuwa man of the match katika mchezo wa leo Simba dhidi ya Singida Black Stars, ambapo kila kitu kimeenda sawa kwa upande wao hadi dakika 90 zinatimia. Goli pekee la Fabrice Luamba.
Ngoma ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza limewafanikisha Simba kuwapa alama tatu muhimu za mchezo ambazo walikuwa wanazitarajia mkoani Singida. Ukitazama gap la pointi na mpinzani wa Simba ndilo ambalo lilikuwa linaongeza pressure pia katika mchezo. Ukitazama namna ambavyo gap la point ilivyokuwa kati ya Simba pamoja na wapinzani wake, nazungumzia Yanga, Azam FC pamoja na Singida Black Stars wenyewe, hao ni top 4, ndiyo kitu ambacho kilikuwa kinaleta pressure kubwa katika huu mchezo, lakini pressure imeamuliwa na Simba, wameondoka na alama zote tatu muhimu wakiwa ugenini dhidi ya Singida Black Stars, licha ya kwamba mara baada ya goli kufungwa na Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji wa Singida Black Stars walimvaa kocha wakiona kuna kitu ambacho hakijaenda sawa kwa upande wao, wakaona kwamba kuna namna fulani goli hilo haliko sawa, lakini mwisho wa siku goli likaamuliwa kwamba ni goli halali ambalo Simba wameweza kulipata, ambalo lilipigwa kwa kona na Jean Charles Ahoua ambaye lilienda vyema zaidi kutua katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, maeneo ambayo golikipa Metacha Mnata alikuwa amelifuata. Kabla ya hapo, Metacha Mnata amefanya kazi nzuri sana akisevu matukio mbalimbali ambayo yaliweza kupelekwa mashambulizi katika lango lao la Singida Black Stars, lakini aligeuka kuwa shujaa. Vivyo hivyo kwa golikipa Musa Pinipini Kamara, na yeye pia aliweza kufanya vizuri. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.